بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya Kashfi ash-Shubuhat. Qala al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala: wa'lam أنه سبحانه من حكمته لم يبعث نبيا بهذا التوحيد إلا جعل له أعداء، كما قال الله تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Asema musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, ewe unayesoma, ewe unayesikia, ewe unaofuatilia tauhid na kutaka kujua tauhidi ni nini na kutaka kujua shirki ni nini ili kujiepusha nayo, wa'lam, tambua na ufahamu na usome na ujue na utambue, annahu subhanahu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, min hikmati, kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, lam yab'ath nabiyan bihadha at-tauhid illa ja'ala lahu a'daa, hajatumiliza mtume yote kwa hii dini ya tauhid, dini safi iliyokuja kukataza ushirikina na kulingania kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yoyote katika manabii aliyotumilizwa na dini hii na akalingania hii tauhid isipokuwa kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi nabii yule amewekewa maadui, atakuwa na maadui, na maadui hao maadui majini na maadui wanadamu, maadui majini na maadui wanadamu. Kama qala Allah ta'ala, Allah sema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin, na hivyo ndivyo tumeweka kwa kila nabii. Ni sunna kwamba kila nabii, ja'alna likulli nabiyyin aduwa, tumemwekea maadui, shayatin al-insi wal jinn, majini na wanadamu, mashetani wa kijini na mashetani wa kiwanadamu. Yani kila mwenye kulingania tauhid lazima atakuwa na maadui kwenye upande wa wanadamu na atakuwa na maadui kwenye upande wa majini. Kwa hiyo majini kukingana nao na kujiepusha nao ni kwa adhkar, na wanadamu, mashetani wanadamu kukingana nao ni bil ilmi, ni bil ilm, lazima elimu, sababu mashetani wa kiwanadamu huwa sengine ni hatari zaidi kuliko mashetani wa kijini, sababu mashetani wa kijini wao hawakudhuru ikiwa utajihifadhi kwa adhkar, lakini mashetani wa kiwanadamu wao hawana cha adhkari, wao ni paka usome ilmu ndio uweze kujiepusha nao na kupambana nao. Kwa hiyo hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Kila mtu atakayelingania kwenye hii tauhid basi atakuwa na maadui kwa pande zote mbili. Na shaitan ni kullu man qabuha fi'lu, kila kama alivyosema As-Sibawayh, kullu man qabuha fi'lu ni shaitan, kila yule ambaye vitendo vyake ni viovu huu ni shaitan, sawa sawa ni jini, sawa sawa ni mwanadamu. Ndio Allah akasema shayatin al-insi wal jin, mashaitani majini na mashaitani wanadamu. Kwa hiyo kila aliyekuja kwa hii da'wa, na pia tafahamika kisa maarufu cha Waraka ibn Naufal. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mwanzo amepewa unabii, akaja kwa Waraka ibn Naufal akamwelezea yale aliyoyaona, akamwambia wewe watu wako watakutoa. Akamwambia awamukhrijiyahum, yani wao watanitoa mimi kwetu Maka watanitoa. Qala na'am, lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udi, hajakuja yoyote kabisa kwenye huu ulimwengu kwa hayo mfano uliokuja nayo wewe isipokuwa atafanywa uadui. Kwa hiyo bimaana na yoyote atakayekuja na tauhidi kuwafundisha watu tauhid lazima atafanyiwa uadui. Ma Au lam yati rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udi. Hii ndio sunna ya Allah kwa viumbe vyake. Hakuna yoyote atakayekuja na mfano hayo uliokuja nayo, yani ya tauhid, isipokuwa atafanyiwa uadui. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid ulumun kathira, waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid ulumun kathira, na sengine wale maadui wa tauhid waweza kuwa wana elimu nyingi, lakini si elimu sahihi, yani indahum min surati alilmi, kwa sababu alilmu sahih la yufdi sahibahu ila ad-dalal, kwa sababu elimu sahihi haiwezi kumpeleka mtu kwenye upotofu, lakini ni suratul ilm, yani ukaiona kidhahir kwamba ni elimu na akawa yazungumza maneno mengine ya elimu ya kwenye vitabu, na lakini ana shirki ambazo yazifanya. Kwa hiyo hii wamtanabahisha mwanafunzi ama dai ajiandae na kusoma, akithirishe kwenye kusoma, afanye bidii kwenye kusoma, kwa sababu sengine wale maadui huwa wana elimu nyingi. Kwa hiyo huwezi ukapambana nao kama huna ilmu. Na walivyo, yani maadui njia zao ni mbili, njia zao ni mbili za kufanyia adawa, at-tashkik wal-udwan, at-tashkik wal-udwan. Hizi ndio njia mbili ambazo huzitumia maadui. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwisho wa hizi ayati akasema nini? Wakafa bi rabbika, ama akasema falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat farihu bima indahum min al-ilm. Mwisho akasema wakafa bi rabbika hadiyan wa nasira, hadiyan min at-tashkik wa nasiran min al-udwan. Allah atakuongoza kwenye njia ya haki, zile shaka shaka zao na zile shubuhati usizipate. Wa nasiran, na Allah atakunusuru pale watakapo kufanyia uadui. Kwa hiyo haki siku zote ni mansur, hata kama itachelewa, lakini haqun ni mansur. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sengine huwajalia wale maadui wakawa na elimu wa kutub, na wakawa na vitabu, wa hujaj, na wakawa na hujja, ukaziona kwamba ni hujja, kama qala Allah ta'ala falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayinati farihu bima indahum min alilm. Falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayinat, wale mitume yao walipotumilizwa kwa wale watu wakaja na ubainifu na hujaj, farihu bima indahum min alilm, wakafurahi na kujiona ile ilmu walionayo kwamba waweza kujadili manabii. Na hii ni farh ambayo ni madhmum, ni furaha ambayo ni madhmum, furaha ya kukufanya uregeshe haki. Ndio sengine utapata baadhi ya walio yani tahiniwa na shirki, ukapata mtu yuko radhi ajitokeze kwa anavyopenda, akazungumza tena kwa kujiona na asione haya, bali akamcheka yule ambaye yuzungumza haki kwamba huelewi, akaanza kuipaka uchafu ile haki ili isionekane, na akawa yafurahia lile jambo, akajiona kwamba labda yajua nahwu ama yajua sarfu ama mfano hivyo, ili tu aifiche ile haki, lakini sivyo vile anavyoelekeza. Hili lipo falamma jaatuhum rusuluhum bilbayinat, wengine hujua na ubainifu, lakini farihu bima indahum min alilm, wakafurahi kwa kile walichonacho kwenye elimu, wakairudisha ile haki. Kwa hiyo hawa na suratu alilm, na tumesema njia mbili ni at-tashkik wa al-udwan, at-tashkik wal-udwan. Kisha musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akasema idha arafta dhalik, ukisha kufahamu hivyo, wa arafta anna at-tariqa ila Allah la budda lahu min a'da'in qa'idin alayhi, na ukishajua kwamba njia ya haki kuna maadui walioikalia, wamekaa mbele ya njia, hupiti, watakusimamia wakutoe. Ukifahamu kwamba hii njia ya haki ina maadui wameikalia, tena ahli fasahatin wa ilmin wa hujaj, tena wengine Allah amewapatia fasaha, wazuri kwenye kuzungumza, atakutoa kwenye njia, wa ilm, wengine ni wasomi kweli, yani mtu amesoma kikweli kweli, lakini ana upotofu, wa hujaj, Na wengine wana hujja ambazo zitakukwamisha kama wewe huelewi na hukusoma. Falwajibu alaik, ni wajibu juu yako wewe unaifuata njia ya haki, an tataallama min dini llahi ma yasiru laka silahan tuqatilu bihi haulai shayatin. Ni wajibu kwako usome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo dini ile dini uisome ambayo ndio itakuwa ni silaha utapigana nao hawa mashaitani. Alladhi qala imamuhum wa muqaddamuhum, mashaitani ambao imamu wao alisema, aliweka ahadi, mtangulizwa wao, imamu wao, shetani wao mkubwa alimwambia Mola wako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia kwenye hii njia yako iliyonyoka, nitawakalia, siwaache kupita rahisi rahisi, tawatoa. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, kisha nitawajia kwa mbele, nitajaribu kuwapoteza kwa mbele. Wa min khalfihim, na kwa nyuma yao. Wa an aymanihim, na kwa upande wao wa kulia. Wa an shamailihim, na kwa upande wao wa kushoto. Ametaja jihati ngapi? Nne. Jiha gani hakutaja? Jihatul ulu. Hakuna manja wala hakuna kuokoka isipokuwa kuelekea juu. Wala ametaja thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, lakini hakusema wa min fawqihim, kwa sababu jihatul ulu yakhtassu billahi subhanahu. Kwa hiyo hakuna njia ya kuokoka isipokuwa kuelekea ile njia ambayo shetani hawezi kuilekea. Kwa hiyo kuelekea ili kupambana na huu shetani ni mtu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yoyote atakayemlekea Allah subhanahu wa ta'ala, hizi njia zote ambazo shetani amezikalia hawezi kumpoteza. Hiyo ahadi yake hataiweza, kwa sababu umemlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna njia ya mtu kuokoka na hizi habail isipokuwa kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi? Kumlekea kwa dua na kumlekea kwa kumsoma na kufahamu yale aliyoyaamrisha na yale aliyotumilizia mitume wake, maana yake na makusudio yake na muradi wake. Hii ndio kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukamlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma kile ambacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuwataka kwetu sisi ni nini. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume? Ukasoma hilo, huko ni katika kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ajaribu kuelekeza kwamba ujue kile walichonacho katika batili, yani usome ujue kile walichonacho katika batili, hata tarudda alaihim, ili uweze kurudi zile batili zao, usizikubali kwenye moyo wako. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi asema kwenye Daru Ta'arud, innahu ma min insani yati bihujjatin yahtaju bihi au yahtaju biha, hakuna mtu yoyote yati bihujja, atakuja na hujja yoyote, yahtaju biha, akaifanya ni hoja kwake kuitolea dalili, ala albatil, kutetea batili yake, illa kanat hujjatan alayhi wa laysat hujjatan lah, illa kanat hujjatan alayhi wa laysat hujjatan lah, isipokuwa ile batili ama ile hujja aliyoitolea kwenye batili itakuwa ni dhidi yake, wala haimfeva yeye. Yani mtu yoyote wa batil akitoa aya ama hadithi akajaribu kutetea kile anachojaribu kukitetea katika batil, basi hiyo hiyo aya hapo hapo haiwezi kuwa haki ni dalili ya batil hata siku moja. Hapo hapo kwenye hiyo aya kuna majibu, ni hoja dhidi yake. Haiwezi kuwa aya ya Allah itetee batil. Ima ni wewe una upungufu wa elimu hujui kujibu, ama ni yeye yule mzungumzaji amekushinda kiufahamu. Moja tu katika mawili. Kwa hiyo mtu yoyote akitaja batil, hakuna njia ya kwamba ana dalili yake kwenye Qur'ani ama Sunna, ana dalili yake kwenye Qur'ani ama Sunna. Kwa hiyo ni talibul ilm na dai afahamu namna ya kurudi hizi batili kwa kila njia, kwa kila njia.
Njia yote ya kilugha, ya kiakili, ya kinaql, zote. Na ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokuwa yuarudi ahli al-kalam, alisoma, ilibidi asome falsafa, ilibidi asome ilmu al-falsafa kwa ajili ya kuweza kuwarudi. Sijasema watu wasome ilmu al-falsafa, la, usisome ilmu al-falsafa kwa sababu ni ilmu ya hatari, lakini yeye ilibidi afanye vile kwa sababu ule mujtama aliokuwa nao hawaelewi mpaka awazungumzishe vile wanavyotaka wao. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi asema, Sheikh wetu Ibn Taymiyyah alipoanza kusoma hii elimu, tuliona nuru kwenye uso wake yaanza kufifia kwa uovu wa hii ilmu, mpaka nuru ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yaanza kufifia, kuisoma tu, sio kufuata, kuisoma tu kwa uovu wa hii elimu. Kwa hiyo ni mtu ajue zile njia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh alimwambia nini? Innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Kwa nini alimwambia hivi? Kwa sababu ili ajiandae, ajue wale anaoenda kuwafanyia dawa ni watu wa aina gani, ajue shubuhati zao, ajue wanavyovidai, ili ajue atawajibu vipi. Kwa lazima mtu dai aelewe wale wanaofanyia dawa, ikiwa kuna watu wa batil lazima ajue shubuhati zao na ajue namna ya kuzijibu. Qala walakin idha aqbalta ala Allah wa asghaita ila hujajihi wa bayanihi fala takhaf wala tahzan. Kisha akakupa moyo wewe ukimlekea Allah kama tulivyotangulia kusema, na ukazifahamu, ukafanya isgha, ukazisikiza kwa makini. Yani isgha ni zaidi ya istimaa. Istimaa ni kusikiza tu, na isgha ni kusikiza na ukafahamu unachokisikiza. Kwa ukisikiza huja za Allah na ubainifu wake, fala takhaf, usiogope, usiogope kitu, wala tahzan. Lakini baada ya kufahamu usiwe na jur'a na huna kitu. Baada al-isgha ukafahamu vizuri, fala takhaf, usiogope madamu uko kwenye haki. Lakini baada ya kufahamu, usisome vitabu vyako viwili vitatu ukaanza kujadili, utaangusha sunna ionekane kwamba imeanguka, lakini wewe ndio umeshindwa kuitetea sunna, wala sio kwamba sunna imeshindwa kujitetea. Fala takhaf, usiogope ukiwa wafahamu na umesoma. Wala tahzan, wala usihuzunike. Kwa nini? Inna kaida shaitani kana dhaifa. Siku zote vitimbi vya shaitani ni nini? Ni dhaifu. Vitimbi vya shaitani ni dhaifu, haviwezi kufaulu. Lakini kwa nani? Kwa yule ambaye atakuwa amesoma na amemlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, basi huyu atafaulu, kwa sababu vitimbi vya shaitani ni dhaif. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Kwa hiyo musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja ma yuqawi bihi azaimak, ma yuqawi bihi azaimak. Kwa hiyo mtu usiogope madamu vitimbi vya shetani ni dhaifu, uwe soma, mlekee Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie, qala wal aamiyu min almuwahhidina yaghlibu alfan min ulamai haulai almushrikin. Naami, mtu wa kawaida tu katika muwahidun aweza kuwaghilibu hawa elfu katika washirikina. Kwa nini? Ma manshau ghalabatihi iyahum, yani manshau ghalabatihi iyahum ni madha? Huwa thubutuhu ala alfitra. Yani mtu ana fitra, ana yale maumbile yaliyosalimika aliyomuumbia nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sengine unaweza kupata ami lakini yuko kwenye fitra salima. Kama katika itikadi ambazo ni batil, ambao huwa ndio katika mambo yanishangaza sana na yashangaza kiukweli, na fitra za kataa na nafsi za kataa, lakini watu walazimisha hii itikadi ya kusema yani Allah yuko kila mahali. Hii itikadi hii ya ajabu sana. Yani hata hao wanaosema hayo maneno pia nafsi zao hazijataka hivyo, hazikubali. Fitra ya kataa, lakini walazimisha hivyo hivyo. Yani mtu utamsikia Asema Allah yuko kila mahali, kisha kwenye mazungumzo yake atajisahau, utamsikia kama alivyosema Allah. Sasa waashiria wapi huko? Wewe si useme uko kila mahali, sasa mbona waashiria juu? Ama mtu akiomba dua khushu ikipanda, utamwona yuelekeza mikono juu. Wamlekezea nani huko na wewe umesema Allah yuko kila mahali? Kuonesha fitra na maumbile pia yakataa, yani halipo hivyo, lakini mtu akalazimisha ile itikadi kwamba lazima tutakidi hivi kwa kuwa ni shubuhati zishaingia kwenye moyo wetu, hata kama zimekhalifiana na fitra yetu. Hii ndio hali yao. Lakini muwahid, hata ami, lakini muwahid yule mtu aliyefahamu tauhidi kisawasawa, waghilibu hawa kwa fitra, kwa maumbile tu yale yaliyosalimika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun, na hakika jeshi letu siku zote ndio lenye kushinda. Jeshi letu siku zote ndio lenye kushinda. Kwa hiyo ami ambayo hayuko kwenye fitra, muwahid ni bora kuliko hawa wanachuoni ambao lakini wamebeba shirki ndani yao, hawezi kushindana na huyu ami. Lakini ami pia awe yuelewa ile dalili ya lile jambo. Huyu ndio ami. Ami sio kwamba ni mtu ambaye hajui kitu kabisa, mtu yuko tu toka azaliwa hajawahi kusoma tauhidi, yuko tu mujtama ulivyochafuka, ye yuko tu hataki kusoma dini yake. Huyu pia hata kwenye awam haingii, huyu aingia kwenye amwat, ummaiti. Ni ami ni yule ambaye yuasikiza, yajua tauhid, yajua elimu kidogo kidogo, huyu ndio ami. Lakini mtu hasikizi darsa kabisa, huyu si ami, huyu maiti, afaa apigwe takbira. Almuhim, ami almuwahid ni bora ama kuliko haulai alfan min almushrikin. Fajundullahi humul ghalibuna bilhujjati wallisan kama annahum humul ghalibuna bisayfi wassinan. Majeshi ya Allah ni yenye kushinda kwa hujja na ubainifu, lisani, yani kama vile ni wenye kushinda kwa vita na panga kwenye kupigana. Wa innamal khawfu, khofu ni kwa nani? Ala almuwahhid alladhi yasluku at-tariq wa laysa ma'ahu silah, ni kwa yule muwahid ambaye yuafuata hii njia na hana silaha. Yani yeye ni muwahid, ni mtu wa sunna, kijana wa sunna, lakini hana silaha, yuaenda tu, yupo tu, hana ilmu. Kwa sababu kwenye ukijua una khasm, una wagomvi kwenye da'wa na una wagomvi, lazima uwe na mambo mawili: ithbatu dalil wa ibtalu dalili alkhasm. Hii ni vitu viwili, lazima ithbatu ad-dalil ile yako kwanza, kisha uwe na ilmu ya ibtalu dalili al-khasm, kuibatilisha dalili yake na uthibitishe dalili yako. Kwa hiyo na la sabila ila dhalika illa bima'rifati madha ma huwa alayhi min alhaq bililm an-nafi'. Huwezi ukaijua hiyo isipokuwa ujue ile haki uliyoibeba uifahamu kwa elimu, na pia ujue ma alayhi khasmu, kile ambacho yule mgomvi wako anacho min albatil, liyatamakkana min dahdhi hujaji, ili awe na umakinifu kwenye kuzivunja vunja zile hujja zake. Na hili haliwezi kupatikana ikiwa husomi. Usome kila aina ya fani ambayo yahitajika kusoma, ufahamu tauhid, ufahamu na tauhid uifahamu, ujue lugha. Lazima Kiarabu ukifahamu. Sasa wewe utasoma vipi tauhid na hujui Kiarabu? Lazima lugha pia uifahamu, kwa sababu hii dini imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Nusus Qur'ani na Sunna zimekuja kwa lugha ya Kiarabu. Lazima ufahamu hiyo lugha, ndio ufahamu muradi wa Allah, la shaka kupitia maneno ya maulama al-ajilla, sio kwa ufahamu wako, maneno ya al-ulama al-ajilla. Walhamdulillah, tuna salaf waliozungumza, waliofundisha tauhid na ni wajuzi wa lugha, na masahaba ridwanullahi alaihim ndio salafu wetu watosha. Tasimamia hapa biidhnillahi taala, kesho takuja kuendelea. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.